Tuendelee kukuona vile tulikuona vipindi vimeisha, tunahitaji na kukuona tena vipindi viko mbele.
Ndio. Ndio.
Wageni wetu wabariki na programu yote ya leo ibarikiwe na wewe mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Ndiyo, Bwana atubariki sana. Tunawakaribisha mahali hapa. Karibu sana kwa ndugu zetu na dada zetu kwa ujio wenu katika maskani haya. Karibu sana kwa wadada zetu, pia kwa ndugu zetu.
Welcome, brothers and sisters.
Tulipenda kuweza kukaribisha yule ndugu yetu pale.
We wanted to welcome our brother back there.
Ni furaha kuweza kukuona ndugu kukuja kutusalimia.
Good to see you, brother, to greet us.
Na ingekuwa vizuri kuweza kusimama na kuweza kujitambulisha kama unaona vema.
And so if you wish, you could stand and make yourself known.
Ya, kwa sababu kuna wakati ambapo tunaweza kukukutanisha huko kwenye mitaa na baadaye tunasema yule ndugu amekuja kutusalimia wakati moja.
And because we can meet you in the street and we can recognize you that you came to greet us.
Hello, thank you for having me. I'm Bassy. Welcome.
Thank you so much. God bless you, brother. Asante sana kwa ujio wako.
Thank you for your coming.
Ndio, na tunakaribisha dada yetu.
And so we welcome our sister.
Dada, tungependelea kuweza kukuomba usimame na wewe tukukaribishe.
And so if you can stand so we can welcome you.
Ndio.
Amena.
Amen.
Kwa majina naitwa Alianza Rebecca.
Ndio.
Naishi hapa Syracuse.
My name is Elias.
Nilipenda leo nikuye kuwatembelea.
I live in
Amen.
Amen.
Syracuse, USA.
Asante sana dada yetu Rebecca kwa kukuja kutusalimia.
Welcome, Rebecca.
Mungu akubariki sana. Ndio, na pia tunamwona dada pale nyuma
God bless you. So we see our sister back there.
ambaye atakuja kutusalimia na yeye ndiye ambaye ataweza kumtambulisha, atamtambulisha madame yake.
Our brother can come to greet us, and so he can make recognize her as well.
Karibu sana ndugu, kama unaweza kukuwa na neno la kuweza kuongea, na wewe ndiye ambaye utaweza kumkaribisha mke wako.
Welcome, brother, if you have something to talk. And so you can welcome as well your wife.
Karibu sana, Mungu akubariki mpendwa.
Welcome, and the Lord bless you.
Ndiyo, ndiyo. Tusaidie basi.
Ndio, Mungu awabariki sana.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you in the name of our Lord Jesus.
Amen.
Kabla sijajitambulisha,
Before I can make myself known,
tuimba kakorasi tu kadogo kwa Kifaransa
we may sing a short song in French.
ambako kanaitwa Kristo mpaka kufa. Wale ambao wanajua watatusaidia tuweze kuimba pamoja nasi.
Amen.
Chrétien jusqu'à la mort.
Chrétien jusqu'à la mort.
Chrétien jusqu'à la mort. Chrétien, chrétien, jusqu'à
Chrétien jusqu'à la mort.
je serai chrétien jusqu'à.
Je serai chrétien jusqu'à la mort.
Oui, chrétien,
Chrétien jusqu'à la
oui, chrétien, chrétien, jusqu'à chrétien,
chrétien, jusqu'à la mort. Chrétien jusqu'à la mort. Je serai chrétien
oui, fidèle,
fidèle jusqu'à la mort.
oui, Si mtu ni furaha sana kuweza kuwa mahali hapa.
I'm really happy to be here.
Sijui vile jinsi naweza nikaelezea kabisa.
And I don't know how I can explain it.
Wakati niliposikia hata nyimbo na mduli ambao unaopiga, nikasikia roho yangu nafurahi sana.
And when I heard the songs and all the music, I was
Amen.
Haleluya.
really so happy.
Amen.
Najua ndugu Branham anasema ya kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vinavyoweza kuponya mtu.
Brother Branham said there are
Amen.
Kuna maombi inaweza kuponya mtu.
three things that can heal person.
Mm-hmm.
Nabii anasema pia hata na nyimbo vile vile inaweza ikaponya mtu.
Prayer, even can heal.
Amen.
Pamoja na upendo unaweza ukaponya mtu.
Even love can
Haleluya.
Hey.
heal.
Wakati niliposikia nyimbo nikakumbuka yale ambayo yenye mke wangu aliweza niambia wakati tulipokuwa nyumbani.
When I heard the song, I remember what my wife told me.
Wakati tulipomuona picha ya mzee pale vile,
When we saw the
Hey.
ilikuwa ni siku mingi hatumuoni sana.
picture of our brother there,
Amen.
Sasa wakati tulipoona picha ya Daniel Kire ule pale,
and when we saw,
Hey.
sasa bibi wangu akaniambia aseme mzee ashakuwa sawa hivi.
and he said, oh, the age is now
Hivi Mungu alisaidia alishamponya.
Hallelujah.
and the God,
Amen.
Wakati na mimi niliangalia, nikasema kweli kweli ameshaponywa.
Amen.
Haleluya. Sasa labda nyinyi hamwezi mkaviona, lakini sisi wakati tu tuliangalia,
Hey.
but when we saw, and when I arrived here, I said the
na wakati sasa nilipofika hapa nikasema jameni, hizi nyimbo zenye ziko hapa zinaweza
Hallelujah.
song here
zikazuia mzee asiponywe kweli? Haleluya. Anapaswa kuweza kupona. Haleluya. Anapaswa kupona. Mungu wetu atubariki sana.
to heal.
Kwa wale ambao wanifahamu kwa majina ninaitwa Landry Lubezi.
Lord bless us. For those who doesn't know me, my name is Landry.
Tumetoka sehemu moja pamoja na wandugu hawa na wadada ambao tunaowaona hapa mbele zetu.
And we came one place with brothers and sisters here.
Na sikuweza kukuja peke yangu, nilikuja pamoja na mke wangu pale vile ambaye
And I didn't come alone. I came with my wife.
Hey.
mke wetu wa hapa hivi saa hizi anaitwa Eugene. Anaweza simama hata mnaweza muona wenye hawamjui pale vile.
Her name is Eugene.
Mnaweza hata
Hallelujah. Hey.
ndio mke wangu huyo, na mtoto wangu pia sikukuu mimi mwenyewe naye aliweza kunishirikiza, yani ni familia yote,
And I didn't come alone.
Amen.
ambaye naye pia anaitwa Sharon Rose.
And her name is
Hallelujah.
Mungu wetu atubariki sana.
Sharon. God bless you.
Wandugu na wadada waliweza kutumana salamu nyingi kutoka huko Kentucky.
Brothers and sisters sent the greetings
Amen.
Kwa kweli wanawapenda sana.
from Kentucky. Really, they
Amen.
Haijalishi hata kama hamuwajui, lakini waliweza tu kutumana salamu
even though you don't know them, but they sent.
Amen.
kwa sababu wanajua ni wandugu zenu,
I know they are our
Amen.
wanajua ya kwamba siku moja mtaweza kukutanana,
brothers. One of them,
Amina.
na wanajua kwamba nyinyi wote sote tuko watoto wa baba umoja.
and we know that
Yaje.
Haijalishi hata kama hatujuani,
even though we don't know each
Hey.
lakini siku moja tutaweza kujuana, kwa sababu katika siku ile itakuwa siku yenye furaha sana.
other, but one day we because what that day it will be
Amen.
Yaani itakuwa siku ambayo tutaweza kuona hata wa Daudi,
that's we gonna see David,
Hallelujah.
tutaweza kumuona hata ndugu Branham,
we gonna see,
Hallelujah.
tutaweza kuona hata wa ndugu Neville, tutaweza kuona hata wapendwa wote ambao waliweza kututangulia. Itakuwa ni siku yenye furaha sana.
it will be a joy.
Hakutakuwako tena michoko kama vile tuko nayo hapa, shida ambazo zenye tuko nazo hapa.
It won't be any sick, the struggle.
Amen.
Hatutakuwako tena na mambo ya kusafiri tena muda mrefu, makilometre na makilometre huko naenda kwa mtu fulani.
There will not be things to travel mileage and mileage to
Haleluya.
Hey.
see.
Ninakumbuka siku moja wakati nilipokuwa kanisani, ndio ndugu mmoja akaweza kunikumbusha mahali ambapo kwenye ndugu Branham anasema ya
I remember one day when I was in church, one of our brother reminded me,
Hey.
kwamba hata magari ambazo zenye tuko nazo kwa leo haiko mapenzi makamilifu ya Mungu.
even the cars that we have, it's not the will of the
Hey.
Ni vitu ambavyo vyenye viliweza kubuniwa buniwa tu,
Lord. Things that is
Hey.
ni vitu vya muda kidogo.
made, it's just
Mungu hakuweza
Hallelujah.
temporary thing.
kutuumba juu ya hivyo vyote.
God didn't
Hey.
Ni vitu vyenye Mungu tu aliruhusu mwanadamu tu amiliki, lakini haikukuwa ndio mapenzi
Hey.
created, but
yake makamilifu, kwa sababu siku hiyo kule vile mbinguni
Amen.
because when in heaven,
Oh.
hakutakuweko tena na hivyo vitu, kwa sababu hakutakuweko tena na kuchange oil ama vile vitu vyote.
there will not be those things. There will not be any those.
Itakuwa ni wakati mzuri sana.
It will be time.
Haleluya.
Amen.
Inabidi tuweze kuwa mahali hapo ndugu zangu.
We must be here.
Amen. Hallelujah.
Nitaimba tena ingine nyimbo moja kidogo ya Kiswahili.
And I gonna sing one more song.
Napendaka nyimbo sana.
I
Na mimi
Amen.
love sing.
mtanikutaka kule kwenye Frere Branham iko.
When I gonna meet there, because Brother Branham said, if you want to see me, go to
Kwa sababu Frere Branham alisema ya kwamba mkitafuta kuweza kunitafuta, munitafute sehemu ambapo kwenye wanaimba sana. Yaani kwa sababu ndio mahali kwenye atawezeka kuikala ile fasi.
Hey.
Na mimi ndio fasi kwenye nitapendaka na mimi niweze kuikala ile siku, kwa sababu ninaipenda nyimbo.
and because I love sing.
Watu wa zamani walitembea naye, tembea na Bwana Yesu.
Hallelujah.
Paulo na Sila walitembea naye, tembea
Amen, amen, amen.
Kama vile jinsi nilisema,
Hallelujah.
As I said before,
Hallelujah.
ni furaha kubwa sana kuweza kuwa mahali hapa,
it's a real
Amen.
Hallelujah.
joy to be here.
na ni majaliwa ya Mungu kuweza kuwa mahali hapa,
It's a will of God to be here.
Hallelujah.
si kwa chochote ambacho tuliweza kumtolea Mungu,
It's not for anything we give to
Hallelujah.
si kwa sababu tulikuwa na nguvu za kuweza kukuja hapa, lakini yote ni kwa neema na upendo wake Mungu.
God. It's not because we had strength to be here, but it is the
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki sana.
will of God. And so the Lord bless you.
Amen.
Kabla bado sijatoa kaushuhuda tu kadogo, kuna jambo fulani ambalo limenijia moyoni kwa ajili ya kuweza kuzungumza.
Without testifying, there are one thing that just come in my heart.
Na kabla bado ya kuweza kuzungumza,
And before I can talk,
najua watu wengi huwa wanazania semi ya kwamba mgeni mgeni, eti mgeni ni wa special.
I know a lot of things people say, guest, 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 guest is special.
Naweza nikasema ya kwamba mgeni hakuwa wa special.
The guest is not special.
Mtu ambaye anakuwa wa special ni mchungaji wa kanisa.
The one who's special is the minister of
Amen.
Haleluya.
Amen.
the church.
Huyo ndio mtu pekee ambaye anakuwa wa special.
He is the one who's really special.
Na nabii anasema ya kwamba kama unatafuta uweze kubarikiwa zaidi sana, uweze kumwangalia mchungaji wako.
And the prophet says, if you want to be blessed, well, go ahead and see your pastor.
Haleluya.
Amen.
Hawa wageni wao wanakuwaka wanatembea tembea tu mahali kwenye wanafika, wanashuhudia na baada ya hapo wanaondoka.
This guests, they just walk around a place they arrive, they testify, and after that they leave.
Lakini mchungaji ndio mtu ambaye mwenye anakuwaka na kesha kwa ajili ya maombi, anakuwaka na kesha kwa ajili ya nafsi zenu.
But the minister is the one who stay awake to pray. He's the one who wake up for our soul.
Ni mtu mwenye anakuwaka na kesha na kuweza kuwaombea kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba mambo yaweze kuendeka vizuri.
He's the one who stay awake and pray to make sure that things goes well.
Na ndio maana ndio mtu mwenye anakuwaka wa special.
And that's why people who are special, if you don't see your pastor as special, you cannot be blessed.
Kama haumchukui mtumishi wako kuwa wa special, hauwezi ukapata baraka zozote zile, hauwezi ukabarikiwa.
You cannot be blessed.
Nabii anasema ya kwamba njia ambayo Mungu anakuwaka anapitia kuweza kubarikia watu wake inakuwaka ni mtumishi wa Mungu, inakuwaka ni pastero wa kusanyiko hilo, kwa sababu huyo njoo Mungu mwenye anakuwaka anapitia hemo kwanza, anapitia kwanza kwa ndevu zake, anashuka kwa koti lake, na alafu ndio anamwangia baraka kwenye kanisa lake.
The prophet said, where God passed to bless his people is the minister of God, is the pastor of that church. Because he's the one God passed through. He passed through him, and he got through himself, and so he blessed
Haleluya! Yaani wakati Mungu anapotaka kuweza kubariki watu, anakuwaka anapita pia hata kwa ajili ya mtumishi wake.
And at the time God wants to bless his people, he passes well through his servant.
Ndio maana wandugu na wadada, ni vema kuweza kushikilia mchungaji wako.
That's why, brothers and sisters, it's good to take a good your pastor.
Ukikuwa uko na swali lolote la kuweza kuongea, usiweze kuenda mbali.
If you have any question to talk, don't go away.
Hakuna watu wa special.
There are no special people.
Haleluya. Mimi hapa hivi sina neno lolote la kwangu.
As I'm here, I don't have anything.
Kila kitu chochote ambacho naweza kuongea, haijalishi hata iweze kuwa ndani ya Biblia, haijalishi hata iweze kuwa ndani ya brochure, naweza tu kufanza ile wanaita ni repetition tu, na haiko mambo mageni, ni mambo ambayo mchungaji wako alishakuwahubiria hapa.
All what I can talk about, it doesn't matter what is in the Bible. It doesn't matter what is in the brochure. I just can repeat. And there is not new things. It's the things that your pastor preached to you.
Hakuna jambo kigeni ambalo mtu yeyote anayeweza kuwapatia, ni yale yale ambayo mhubiri alikuwa akiwafundisha kila siku.
It's not something new. It's the same thing that the pastor teaches you.
Yawezekana hiyo siku ulikuwa unasinzia, yawezekana hiyo siku ulikuwa unatoka kwenda chooni, haukuweza kuyasikia vizuri.
For sure that you was sleeping, or you were left for the bathroom and you didn't hear correctly.
Yawezekana mtoto aliweza kukuderange, haukuweza kuyasikia mzuri, lakini ni yale yale njoo yenye mchungaji wako anakuwaka na kuhubiria kila siku.
Maybe the child disturbed you and you didn't hear correctly. But it's the same. It's the same that your pastor teaches you.
Na ndio maana kusiwe mtu yoyote mwenye ataweza kukudanganya aweze kuwa mgeni alafu akwambie ya kwamba eti mimi ndio mtu special, mimi ndio niko na ujumbe wa special.
That's why don't let somebody to lie you and they tell that I am special, that I have a special message.
Hakuna ujumbe wa special, hakuna mtu wa special.
There are no special message. There are no special person.
Ni yale yale tu ambayo yako kwenye kanda, ni yale yale ambayo mchungaji wenu ako na yahubiria kila siku.
It's the same thing that is on the it's the same that your pastor
Na msifikirie ya kwamba yale ambayo mimi naweza nikaleta eti ndio yanaweza kuwasaidia.
And don't think that what I brought that it can help you.
Hapana. Kama haukuweza kushikilia yale yenye mchungaji aliwapatia hapa, hakuna kingine chenye utatoa.
No. If you didn't take what the pastor gave you, nothing you're gonna take out here.
Haleluya. Na ndio maana ndugu Branham yuko anatuonyesha, anatuambia kwamba kama haumwamini mchungaji wako, hata kama anaweza kakuombea namna gani, hayo magonjwa hayawezi kukusaidia kitu.
That's why Brother Branham is saying, if you don't believe your pastor, even if he pray for you, that sickness cannot help you.
Inabidi cha kwanza uweze kumwamini, na inabidi pia uweze kumsikiliza, na inabidi uweze kumsapoti, na pia ukiwa na swali lolote uweze kwenda kwa ajili ya kumuuliza.
First, you have to believe him, and to listen to him, and to support him. And if you have questions, go to ask him.
Sio kusema sema uanze kupiga masimu Kongo, Waanze kupiga masimu Afrika.
It's not to Start calling in Congo, in Africa.
Hiyo sio ujumbe wa frere na wasere.
That's not the message, brother.
Aseme oh, pastere wangu, aseme mimi anakuwaka kule vile Kongo, njo inaanza kuwa manani masababu za watu.
Oh, my pastor is in Congo. That's what people usually say.
Oh, pastere wangu anakuwaka sehemu fulani.
Oh, my pastor is in that place.
Hiyo haiko ujumbe.
That's not a message.
Kama Mungu aliweza kukuleta hapa, alitaka wewe uweze kuwa hapa katika kusanyiko hili.
Amen.
Na kama alitaka uweze kuwa katika kusanyiko hili, mnajua mtoto wakati anapozaliwa, kipindi ambapo chenye iko katika tumbo la mama yake, anakuwa anategemea vyote ambavyo vyenye viko tumbo ya mama yake.
And if he wanted you to be in this church, you know a child when they are born, the time that is in the mom is waiting to the mom.
Haleluya.
Amen.
Chakula, sijui vyote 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 vyenye viko tumbo ya mama yake anakuwa anategemea.
Food, that is in his mommy's bag.
Haleluya, mnanifuata vizuri? Lakini sasa wakati mtoto anapotoka anategemea vyenye viko kule nje.
But when the child leave, they
Haleluya. Mnajua sasa nini chenye wazazi wanakuwa, waganga wanakuwa wanafanza?
is outside. And you know what the nurses
Haleluya. Wanakuwa wanakata ile inaitwa ni cordon ombilical mkifaransa.
they cut the line,
Yaani wanakata hii ile butumbutumbu ile kuonesha ya kwamba tena hawezi kutegemea tena mambo ya kule vile ndani.
they cut the circle, saying that they can't depend on their mom anymore.
Haleluya. Yaani wakati wanapokata hii, manake anaanza kutegemea sasa chakula na vingine vyote vya huko hivyo nje.
When they cut and they start to depend on outside.
Haleluya. Sasa huyo mtoto wakati anapozaliwa hawezi kusema tena aseme ninataka tena nirudie kule vile mtumbu nilikuwa ninakunywa, sijui kama ilikuwa ni ujuisi ama sijui nini yenye nimeacha kule vile.
And when the child they cannot say that I want to get in my mom bag again because I was drinking my mom.
Haiwezekani. Yote ambayo yenye ataanza kukula huku vitakuwa ni vingine venye viko tofauti na mtumbu.
What they gonna start to eat outside is different to what is
Haleluya. Na ndio hivyo hivyo pia nabii anatuonyesha katika ujumbe.
why Brother Branham tell when you come in this church
Wakati unapokuja hapa hivi katika kusanyiko hili, haiko kwa kubahatisha.
is not by chance.
Haleluya. Haiko kwa kutereza.
It's not by chance.
Mungu hakuwa kinabahatisha, hapana.
God never be God sick.
Mungu anakuwa anamaanisha. Wakati aliweza kumtumana Joshua, alimwambia ya kwamba nenda ukaweze ukawagawanyie sehemu na mahali ambapo kwenye watakapokanyagisha mguu wako, hiyo sehemu ninapawapatia.
When he sent Joshua, told him, go to give them a part. And the place where they're gonna put their
Haleluya. Mungu aliweza kuwapatia sehemu.
God gave
Na wewe kukuja katika nchi hii haiko mambo ya kubahatisha, hapana.
and you come in this country
Mungu alikuleta kwa kusudi fulani. Mungu alikuleta hapa katika lengo fulani.
for
Na wewe kuweza kuwa katika kusanyiko hili haiko jambo la kubahatisha.
and you to be in the church is not by chance.
Kuna kusudi Mungu aliweza kukuleta hapa. Mungu ana kusudi na wewe.
God
Na ndio maana kipindi ambapo chenye amekuleta hapa anapaswa kukushughulikia kwa kila kitu ambacho chenye aliweza kukuandalia.
that's why the time he bring you here, he must take care of you according to what he provided you.
Hawezi kukuleta katika kusanyiko hili kisha alafu hawezi kukupatia tena utegemee mambo ya kule.
He can bring you here and depend on the things outside.
Uanze sikia mtu yuko kule, iko huku lakini iko Afrika.
But you hear somebody in Africa, and the people got a lot of ways.
Na watu wanakuwa na masababu mengi sana. Unakutanisha mtu hawezi kutoa hata nika cha kumi kake, anakuambia aseme oh, pastor wangu iko Kongo.
Some people cannot even give their time because of my pastor is in Congo.
Iko Kongo. Pastor wako anajua nini uko nakula hapa?
And how your pastor knows how come come
Pastor wako katakuja kuanza komunyo na wewe. Ka pastor wako atakuja kuweza kukutembelea kule kwa mganga wakati unaumwa.
they come to visit you when you sick.
Pastor wako atakuja kukutafuta wakati uko na mashida kule vile nyumbani.
When they come to search you when you have problem at home, and the time you have problem, you are in America.
Unakutafuta, shida zinapokuja inakuwa sasa niko mtu wa Marekani. Lakini wakati shida hakuna, roho yangu iko kule vile.
When there is no problem, we have other people out there.
Wafrere tunajidanganya sana na wasere. Tunapaswa kutegemea mahali ambapo kwenye tupo.
We can depend the place where we are.
Tunapaswa kuweza kutegemea watumishi ambao Mungu aliweza kutupatia.
Depend on the message that
Mungu aliweza kuwapatia pastere, na kama Mungu anapotumana mtu anakuwa anampatia full package.
God gave you a pastor, and when God sent a person, he gave him full package.
Haleluya. Yaani anampatiaka kila kitu chote.
Everything
Hampatiaki nusu, hapana.
he can give him a part.
Hakuwaki nasema seme wewe nitakusondeka kisha alafu wakitafuta vingine tena nitawatumana nafasi nyingine, hapana.
He can say that I will give and if they need more, I gonna send them somewhere.
Mungu anapomkutumana anampatiaka kila kitu kwa ajili ya kuweza kusaidia kondoo zake.
Give them so to help
Na kama Mungu aliweza kuwaletea mchungaji hapa, aliweza kumpatia kila kitu ambacho chenye kitaweza kuwasaidia.
God brought you a pastor, and that will take care of you.
Sasa kwa hiyo inabidi kuweza kuleta matumaini kwake.
Now you have to believe in him.
Haleluya. Nabii anatuonyesha kwamba kama unatafuta kuweza anatafuta kama unatafuta kuweza kupoteza roho yako, uweze kugeuka geuka nyuma, huko unatafuta tafuta msaada nje.
Brother Branham is saying, if you want to lose your soul, keep turning behind and asking for need outside.
Haleluya. Huko unatafuta tafuta msaada nje.
You are looking outside.
Unakutanisha mtu iko na maswali mingi sana.
You have a lot
Anashindwa kuweza kujiuliza mchungaji wake, anasema sema nitaenda kuuliza tena mtu mwingine.
Instead of asking your pastor, I gonna go to ask somebody.
Huyo mtu mwingine mwenye unaenda kuuliza atakusumbua sana, hautapata amani ndani ya moyo wako.
The other person you go, they gonna not be in peace.
Ndio maana utakutanisha mtu yuko nahangaika kanisa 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 kanisa, ni kwa sababu anashindwa kuweza kutambua neema ambayo Mungu aliweza kuwapatia katika kusanyiko lao.
That's why somebody is going from church to church because they can't recognize
Haleluya.
the church.
Anashindwa kuweza kutambua dhahabu ambayo Mungu aliweza kuwapatia.
He missed to recognize the God that God gave to them.
Nabii anasema wana wa Israeli waliweza kubarikiwa sana, waliweza kufanikiwa sana, ni kipindi ambapo waliweza kutambua karama ambayo Mungu aliweza kuwapatia.
Children of Israel, they were blessed. They were blessed. The time they recognize
Ndio.
Wakati walipotambua ile karama, Nabii anasema hapo ndipo walianza kuishi katika ile muji wa raha,
the gift that God gave, when they recognize the gift, that's the time
Amen.
muji wa dhahabu, muji wa amani,
Amen.
that the time they recognize the gift.
kipindi walipoweza kutambua karama yenye Mungu aliweza kuwatumia. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
The Lord bless you.
Amen.
Nilisema nikashuhuda ambayo nitashuhudia.
I say that it was just a I give you.
Acha kwanza niweze kufungula somo kama vile jinsi nabii anavyosema.
Amen.
Samahani kidogo sitazungumza sana. Na Mungu awabariki sana wandugu na wadada. Kabisa nilikuja niko mdhaifu sana, lakini najisikia hivi niko mtu mwenye nguvu sana.
I came so weak, but I can feel strong now.
Hizi siku mbili nilikuwa na kripe imenipiga ikaniponda.
I had flu.
Unaona hii mwili yenye tunavaa wandugu haiko kitu hii.
Don't see to this body that we wear, bro.
Unaweza kujisikia huko mwenye nguvu wakati uko na afya.
You may feel that you are strong when you are healthy, but once you are beaten with sickness, you're gonna be like a small child.
Lakini acha tu kaugonjwa kakupiga kidogo, utakuwa kama vile mtoto mdogo. Utahangaika huku na kule.
You're gonna turn around.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Tutasoma kitabu cha Yuda. Ndugu, tusomee kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 pande ndugu. Sitachukua muda mrefu sana.
I will not take long.
Nikawa ni ushuhuda tu kidogo ambao nimetafuta kusoma.
It's a short testify that I want you to read.
Ushuhuda tu kidogo kama vile jinsi nimesema, hakuna kitu kigeni ambacho chenye niko nacho, ni kile kile ambacho chenye mchungaji wenu aliweza kuwapatia kila siku aliweza
Haleluya.
As I said, I don't have anything new.
kuwafundisha.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Sina ujumbe wowote ambao niko nayo
I don't have any message
isipokuwa ule ule ambao mchungaji wenu aliweza kuwapatia.
beside the same that your pastor gave to you.
Kama hiyo siku ambayo mchungaji wenu alikuwa anahubiri ulikuwa unasinzia,
If the time your pastor preached it, you were sleeping, make sure you stay awake.
jitahidi mwa hii dakika kidogo 5 10 hivyo uweze kuwa umealamuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vile jinsi nimesema hapo mbele, yawezekana labda ulikuwa umetoka nje kidogo ama ulikuwa umeshinda hiyo siku kipindi ambapo mchungaji wako alikuwa anahubiri, ama sijui mtoto alikuwa anakusumbua, lakini ni yale yale ambayo aliweza kuwafundisha.
As I said, maybe you went outside a little bit, or you missed that day, the time your pastor is preaching this, or you had a child that disturbed you, but it's the same thing that he preached.
Amen.
Mungu wetu awabariki sana.
The Lord bless you.
Amen.
Karibu ndugu, utaweza kutusomea sehemu. Tutasimama kwa dakika kidogo tu kwa kuweza kusoma ile neno.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Yuda mstari wa kwanza. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa.
Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Amen.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu Yesu Kristo, ulisema ya kwamba kila mtu ana uwezo wa kuweza kufungua ukurasa huo, lakini yeye ambaye anayeweza kuitafsiri neno hilo ni wewe Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Ndio maana tunakukabidhi uweze kushuka jukwani na kuweza kujitafsiria wewe mwenyewe, uanzie kwangu Bwana, pia na kwa ndugu na wadada ambao wako mahali hapa.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Hawakukuja kwa ajili ya kujionyesha mavazi, hawakukuja Bwana kwa ajili ya kuweza kuzoea mahali hapa, hawakukuja tu Bwana kwa ajili ya kuweza kukutanana ili tuweze kukutanana tuongee, bali walikuja kuweza kusikia nini ambacho utakwenda kunena pamoja na mioyo yao.
Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya.
Kwa maana tunajua kwamba siku moja sisi wote katika kufumba na kufungua, Bwana, tutaweza kukulaki mbinguni.
Amen.
Na Ndio maana umesema kabla bado hatujafika mahali huku, huwa unaandaa kwanza watoto wako, huwa unaandaa kwanza bibi harusi wako.
Amen.
Bwana, ndio maana tuko hapa katika asubuhi ya leo. Tunaomba tafadhali, lolote ambalo tutakalolisikia mahali hapa, Bwana, iweze kuwa ikiongozwa na wewe Yesu Kristo.
Amen.
Utusaidie Mungu Mtakatifu. Tunazifukuza kila pepo mbaya, pepo za mawazo, pepo za distraction, pepo zozote zile ambazo zinazoweza kututoa katika mapenzi yako, zote tunazikemea katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Tunakualika Bwana, acha kama vile Gideoni alivyosema, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, yako wapi matendo yake ya ajabu?
Yeah.
Nasi Bwana, ikiwa utakwenda kuwa pamoja nasi Bwana, tutakwenda kuona matendo yako ya ajabu.
Oh, hallelujah.
Tunakushukuru kwa yote Mfalme, tunaamini kwamba utakwenda kutubariki na tunaamini kwamba utakwenda kututenda.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba hivyo, amen.
Amen. Amen.
Nitasoma tena hapo hivyo kidogo.
We're going to read the short.
Biblia inasema katika kitabu hicho cha Yuda, kitabu kimoja tu: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi wote. Haleluya. Nasikia Paulo alikuwa na bidii kweli sana kuweza kuandika hii habari. Akasema ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Haleluya. Sio mara pili. Haleluya. Sio mara tatu.
It's not twice or third.
Ni mara moja.
It's just once.
Imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja tu.
That was given to believers. It was once.
Paulo anatuambia tuweze kuishindania imani hiyo.
Paul told us to fight for that faith.
Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba kuishindania ni nini?
What is to fight for?
Haleluya. Kushindania kitu ni kuweza kukipigania.
To fight for something is to fight for something.
Haleluya. Ni kuweza kupigana.
Is to fight.
Yawezekana itakuwa kama nisijue ni nini.
It may be like
Unajua watu wanaposhindania kitu, wanapokuwa wakinyang'anyana kitu, kuna wakati wanapiganaka hata ngumi, wanatolea maisha yao yote kwa ajili ya kuhakikisha wanapata kile ambacho wanachokuwa nacho.
and the people, when they are winning something, they may hit each other. They give for their life to win what they are looking for.
Haleluya. Na ndio maana Paulo anatuambia hapa, muweze kuishindania imani ambayo iliyokabidhiwa wa baba zenu mara moja tu.
And that's why Brother Paul is saying, win your faith. Win for your faith. That was given to your fathers once.
Haleluya. Mnaona ujumbe huu ambao tunao nao ni ujumbe ambao uliweza kutolewa mara moja tu.
You see, the message that we have is the message that it was given once.
Mnajua ndugu Branham wakati alipokuwa pamoja nasi hapa aliweza akahubiri akahubiri akahubiri.
You know, Brother Branham, when he was with us here, he preached, he preached, and he preached.
Haleluya. Akahubiri akahubiri, akaleta ujumbe mara ngapi?
He preached. He gave a message.
Mara moja tu.
How many times? Once.
Katarudia tena, hatarudia tena.
Will he come again?
Haleluya.
Will he come again?
Ba Paulo, wale wa mitume wote wote waliweza kukabidhiwa ujumbe na walikabidhiwa imani, na ile imani ambayo walikuwa wanaleta, ile imani nabii anatuambia ya kwamba ilikuwa ni mara moja tu, haikukuwa inarudia mara ya pili, haikukuwa inarudia mara ya tatu, ilikuwa ni mara moja tu, na ndio maana ilibidi waweze kuipigania.
He won't. The Paul and other disciples, they were given faith. And the faith that they came with, Brother Branham said, it was once. It was not twice. It was not third. It was just once. And that's why it's supposed to fight for.
Na nabii anasema si kuipigania tu, lakini kwa bidii.
It's not to fight for two.
Haleluya, kuweza kuweka bidii kwa ajili ya kuweza kuipigania.
To put your sweat. So you can fight for.
Nabii anasema ya kwamba ilikuwa tu ni baada ya muda kidogo baada ya Pentekoste, wakati walipojazwa ile Roho Mtakatifu, ndio baadaye hii barua ikaweza kuandikiwa.
After Pentecost, when they were filled with the Holy Spirit, that book was written.
Baada tu ya ujumbe kuweza kutolewa, kukakuja watu ambao walikuja kuweza kuichafula hii ujumbe, watu ambao wenye walitaka kuweza kuipoteza hii ujumbe, na ndio maana ilibidi watakatifu waweze kuipigania.
After that message come out, people came to mess it up. People who came to mess it up. And that's why it's supposed that the Amen.
Haleluya. Tumesikia wamitume, kuna wamitume wengi sana ambao waliweza kukufa katika vifo vya hatari sana.
Believer fight for. There are a lot of disciples who were dead.
Haleluya. Mnajua wakati wa zamani
You know, in the time, Satan,
shetani alikuwa kazi yenye alikuwa anafanza
the work that he was doing,
kwa kusema sema aweze kuogopesha watu ama kuweza kupigana na watu, alikuwa na kamata anaua watu.
make people fear. He was killing people, and all that believed, he was killed.
Yaani kila yeyote mwenye anaamini anamuua. Sasa wa mitume na Wakristo katika hiyo wakati walikuwa watu hodari sana, walikuwa wanakubali kuweza kukufa kwa sababu ya imani yao, walikuwa wanakubali kuweza kutukaniwa kwa sababu ya imani yenye waliweza kuiamini.
And the disciples and Christians at that time, they were stronger. They was accepting to die because of their faith. They were attacked because of their faith.
Wengi waliweza kupoteza maisha yao kwa sababu ya imani.
A lot of lost their life.
Wengi waliweza kupoteza marafiki kwa sababu ya imani.
They lost their friends because of others lost their parents because of faith.
Wengi waliweza kupoteza wazazi kwa sababu ya imani. Katika hii wakati shetani alikuwa anakuja anasema ya kwamba mwende mniangalilie watu ambao wenye wanamfuata huyu Yesu na muweze kuwaua, muwaue hadharani mbele ya watu.
Now, Satan was coming. He will go to find me people who are following Jesus and kill them. Kill them before people.
Sasa hicho kipindi kila Mkristo alikuwa na furaha sana kuona akiweza kupoteza maisha yake juu ya huyu Yesu.
And at that time, all the Christians, they were really to lose their life Lord they were really happy.
Alikuwa na furahi sana mpaka shetani akaweza kushindwa, akasema mbona hawa watu hawaogopi, wanaendelea tu kumwamini ule Yesu wakati tuko tunawauaua, wakati tuko tunawasema vibaya, wao wanaendelea tu kuweza kuamini amini tu.
And started to the Satan couldn't do anything. How come they are not afraid? They keep believing that while we are killing them, while we are talking so bad to them, but they keep believing.
Haleluya. Tunakumbuka hata wakati ya nabii anatuelezea hata hao mitume wa Yesu walikufa vibaya sana.
We remember even the disciple of Jesus, they dead so bad.
Kuna hata Isaya ambaye mwenye alikubali kuweza kukatiwa na si. Haleluya.
Isaiah who
Alikubali kuweza kukatiwa na si vipande vyote. Kuna wengine wa mitume walikatala wasiweze kuwapanika kumsalaba hivi kama vile Yesu.
he was cut, and other disciples refused to get to the cross, and they put their head down
Yaani wakasema muweze kutugeuzia kichwa chini. Wakakuwa tayari kwa ajili ya kukufa juu ya imani yao.
because of their faith.
Haleluya. Wakakuwa tayari.
They were ready.
Oh, Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Haleluya. Kuishindania imani. Je, mko tayari kuweza kuishindania imani?
Live in faith. Are you ready to live in faith?
Haleluya. Mko tayari kushindania imani?
Are you ready to live in faith?
Mungu wetu atusaidie sana.
The Lord bless you.
Sasa nabii anatuambia kwamba wakati shetani alipoona hiyo jambo, akasema hii jambo ni ngumu sana.
Brother Branham is telling us the time Satan saw that, he said this is
Akasema watu hawaogopi.
people are not afraid.
Sasa akasema ya kwamba acha sasa nianze kuingia njoo ndani ya makanisa.
And so he said, let me start to get in the church.
Haleluya. Sasa nabii anatuambia ya kwamba shetani katika hii wakati wa mwisho wenye tuko nao ni mdanganyifu sana kuliko nyingine nyakati zote.
Brother Branham said, Satan, at this end time, he's a really smart. He's a really lie.
Haleluya. Ni mdanganyifu sana sana sana.
He's a liar, a really a smart.
Ni mjanja mkubwa sana. Haleluya. Mkiangalia wakati ya zamani tulikuwa tunajua mamalaya ama wafanya dhambi ni wale wenye wakwenda mumakabare kule vile, ni wale wenye wakwenda kukunywa kapombe kule vile, wale wa kucheza kabumbu.
If you see before, we saw when we saw prostitutes or those who goes and those who drink and those who play, and when other people see them, they know those which they are sinners.
Kila mtu tu akimwangalia anasema huyu ni mpagani huyu, asewe wale walozi hao ni wapagani. Ukiona mtu yuko mkabare yake kule vile anachukunywa kapombe, tayari zamani tulikuwa tunatambua kama ule njoo mpagani, njoo tulikuwa tunajua ule njoo maana yake iko na shetani.
And you see somebody drinking, oh, he's a drinker. Yeah, we knew he got, but today it's a different, brother.
Lakini siku ya leo ni tofauti wa frere. Siku ya leo shetani aliingia ndani ya makanisa, na kitu cha kwanza chenye alifanza, aliweza kumkamata mwanadamu.
And what he did,
Haleluya.
the human, and they put the oil.
Akampaka mafuta. Haleluya. Anapaka mafuta mwanadamu, anamfanza amini ya kwamba yeye ni Mkristo, na japokuwa haiko Mkristo.
They oil them, and they make them believe yet
Haleluya. Kisha baadaye anamtumana ndani ya makanisa kule vile.
and after they send him in the church.
Na wakati anapofika ndani ya makanisa utamwona unasema watamuita nani?
And when they reach in the church, you're gonna see them.
Aseme watamuita mhubiri tuseme vile labda, ama watamuita frere, frere ule sasa ndani ya kanisa kule vile.
They're gonna call them preacher, or they're gonna call them brother, brother there.
Na japokuwa ukimwangalia mambo yake kule vile ndani yake hakuna hata mfrere mwenye mko ndani yake.
But when inside,
Lakini shetani anaendelea kumpaka mafuta na anaendelea kumfanza amini ya kwamba anaamini ujumbe, na japokuwa haamini ujumbe.
but Satan oil them, and they keep not believing.
Haleluya. Anamtukuza sana, anaweza kumpatia hata vipaji kwa sababu ni shetani na anapana vipaji.
They worship them. They can give them gifts because Satan give also gifts.
Aliweza kuombea hata tu wakati ya zamani watu wengi walikuwa wanaombeana kule vile.
Other people will pray.
Haleluya. Na tunakumbuka hata kama ni Yusufu, sijui ndani ya Biblia mle vile, sikumbuki kama ni nani ambaye mwenye alikuwa anazoea kupratikia mambo ya majisie kule vile.
And we remember Joseph that was doing some magician.
Kisha baadaye wakati alipoona wa mitume kule vile wanafanza miujiza, akatamani naye aweze kununua ile karama yao ili naye aweze kufanza miujiza kama wao.
And when he saw disciples doing miracles, and he wanted to buy so he can do the same.
Na wa mitume wakaweza kumkemea pale pale na kuweza kumkatalia kwa sababu alitafuta kufanza mambo yenye hayakuwa haki.
And the disciple told them and told him, because he wanted to do the things that doesn't exist.
Sasa nabii anasema shetani, Mungu akubariki ndugu, alifanza kumpaka mtu mafuta akamuleta mpaka ndani ya kanisa, na wakati anapomleta ndani ya kanisa anamuita anakuwa huyu mtu ni frere ama anakuwa sere, na baada anamfanza huyu mtu aweze kuamini ya kwamba kweli kweli anaamini huyo ujumbe.
He did to oil someone and bring them in the church. And when they come in the church, they call them brother or sister. And after, and they believe that they believe the message.
Na baadaye baada ya kuweza kufanza hivyo, si alipakaliwa mafuta, anamfanza aweze kuwa mhubiri.
And after that, they were They were
Na wakati atakapokuwa mhubiri ataitwa nani?
And get minister I be called pastor.
Pastor. Haleluya. Na wakati anapofika sasa hapa madhabahu, mnajua atafanza nini?
And when they reach in the pastor, the prophet, they gonna let him read brochure.
Atamwacha asome hizi brochure. Haleluya. Kama vile jinsi aliweza kumwacha hata shetani.
As they left Satan, when Satan comes to tempt Eve, he came with scriptures.
Shetani wakati alipokuja kumjaribu Hawa, hakukuja na jambo lingine, alikuja na maandiko, akaweza kumshawishi. Haleluya. Akamshawishi kwa maandiko.
He
Na ni vile vile ndivyo shetani anamwacha hata huyo mtu ndani ya kanisa.
and even Satan he leaves them in the church.
Sasa ujiulize, bafrere na basere, mtu ambaye mwenye aliweza kupakwa mafuta na shetani, kitu gani chenye ataweza kuleta ndani ya kanisa?
Now the one who was wanted by the what can he bring in the church?
Haleluya. Kitu gani ambacho chenye ataweza kuleta ndani ya kanisa?
What can he bring in the church?
Na ndio maana ukiweza kusikia huyo mtu wakati iko ndani ya madhabahu hapa, utasikia anaanza Nabii Branham anasema, Nabii Branham anasema, lakini kwanza yeye peke haamini, na yeye peke mwenyewe iko naenda kinyume na vile Branham anasema, lakini anasema ni mhubiri.
And that's why you hear that when they are they get there, they start, Brother Branham say, Brother Branham, but also
Iko wapi? Iko kumadhabahu.
they are on the pulpit.
Anakuambia anafanza nini? Anaamini ujumbe.
They believe the message.
Alipakaliwa mafuta na nani? Na shetani.
They were wanted by so which spirit
Sasa roho gani yenye ataleta? Ni ya shetani ndani ya kanisa. Na ndio hapo ataanza kuleta vita ndani ya kanisa, ataanza kuleta vita ndani ya imani kwa kile kitu ambacho unachokiamini, ataanza kukipinga.
they're gonna start to bring for the things that you believe.
Unapomwambia neno la Mungu linasema, yeye anaanza kuleta sababu zingine, anakuletea maandiko kule vile.
They come up with some history, and he some scriptures.
Haleluya. Mungu wetu atusaidie sana. Tunapaswa kuishindania imani, na imani hiyo ni ile ile imani ambayo ulikabidhiwa mara moja tu wakati uliweza kuamini ujumbe.
And the faith is the same faith that you when you believe the message.
Kila mtu wakati alipoamini ujumbe, ana kitu fulani ambacho aliweza kupewa, ana kitu ambacho kiliweza kuingia ndani ya moyo wake, ambaye hakuna hata mmoja anaweza kukugeuza kwacho.
The one
Haleluya.
you.
Hauhitaji kuweza kupewa gari kwa ajili ya kuondoa hiyo imani yako. Hauhitaji kuweza kushawishikwa kwa ajili ya kuondoa kwa hiyo imani yako. Hauhitaji kupewa zawadi yoyote ile kwa ajili ya kuweza kuondoa kwenye imani yako. Una kile ambacho Mungu alikuweka ndani yako wakati uliweza kuamini, kitu ambacho wewe kilikufanya uweze kuwa mtu tofauti wakati uliweza kuamini.
The things that you became different when you believe.
Haleluya. Na kile kile ndio unapaswa kushikilia. Unapaswa kusema wakati niliamini, walinifundisha nini? Nilijifunza nini?
What they gave me, what they it's not because you are in Europe.
Haleluya. Sio kwa sababu uko Ulaya unaanza kuangalia watu wanajua Kiingereza kirefu sana, maanake yule mtu anajua mahubiri.
No,
Hapana. Haleluya. Haiko hivyo.
that's
Kuna imani ambayo tuliweza kuiamini na tunapaswa kuipigania hiyo imani kwa nguvu yako yote. Na Biblia inasema shindanie kwa bidii. Haleluya. Na kitu ambacho chenye uko unashindania kwa bidii ni kitu ambacho hakuna hata mmoja anayeweza kunyang'anya nacho mkono wako.
the one you are fighting for, nobody can take it.
Haleluya. Hakuna ambaye anayeweza kukudanganya.
Nobody can lie to you.
Haleluya. Ujumbe huu ambao tuliweza kupata, hakuna ambaye anayeweza kukudanganya.
The message that we have, nobody can lie to you.
Haleluya. Kusiwe mtu mwenye atakuja unaona, unaona, hakuna vya unaona.
Don't ask somebody.
Kama walikwambia usioe mwanamke wa pili, ni hivyo tu. Hakuna vya unaona, unaona. Usinidanganye vitu vingine friend. Niliweza kuamini ujumbe. Haijalishi ukuye na nini, haijalishi una karama gani, haijalishi umepakwa namna gani, ujumbe ni ujumbe na utanitoa katika hiyo imani.
Doesn't matter what you have. The message. You will not
Haleluya. Upenda uchukie mafu.
you like me that
Haleluya. Tutaishindania imani.
gonna fight for faith.
Imani ambayo tumekabidhiwa mara moja tu.
That was given to us once.
Hakuna mtu mwenye ataweza kunidanganya.
Nobody will lie to me.
Haleluya. Ndio maana unakutanisha watu kama vile au siku ya leo wanaleta shida ndani ya ujumbe fasi yote.
That's why you see they come with problems.
Zile zile roho ziko fasi yote mafrere.
The spirits are everywhere.
Utakutanisha mtu anaingia hapa kwa madhabahu, anaanza kukritike, anaweza kusema vitu vyenye haviko hata mjumbe, anaweza kujipatia marezo fulani fulani.
Somebody comes pulpit and they start to prophecy. They start to understand reason.
Haleluya. Kuna wengine wanaweza panda hata kwa madhabahu.
Others can be the prophet,
Unakutanisha mtu anakuambia aseme ni mhubiri mwenye amepata ujumbe huu, lakini unakutanisha kuna kitu kibaya ndani ya ndugu yake.
and some say that they are ministers, but you found that they have bitter in their heart, and that thing stays
Na alafu unakutanisha hicho kitu kinafanza mamiezi na mamiezi ndani ya roho yake. Anashindwa kuweza kumfikia ndugu yake aweze kumwambia, anasubiria ili tu furaha yake aone kama ataweza kushindwa, aone kama ataweza kuanguka ili aweze kujitukuza.
he can't to go to see them, he can but
Kisha alafu atasema sasa mimi ninaamini ujumbe, mimi ninaamini ujumbe. Hapana, hautatudanganya.
Tuna imani ambayo tuliweza kukabidhiwa na huyu mtu kama William Branham, na imani hiyo tutaweza kuipigania mpaka mwisho, tutaipambania imani hiyo.
We're gonna fight for
Haleluya. Kuna mhubiri mmoja ambaye alikuwa anashuhudia kila siku moja.
There are a preacher that was testifying once.
Wandugu wawili mtakuja hapa mbele, mtasimama kidogo. Njoo nyinyi wawili hapa hivi. Nadhani mnaniona vizuri, mnaona wandugu vizuri hapa.
Do you see these brothers?
Mnaona hao wote, sijui tusimame wapi kwenye mtatuona vizuri huko. Huko ndio mtatuona. Njoo wandugu, msimame hata hapa hivi kidogo.
Come, brothers, and stand here.
Na pia huyo ndugu alikuwa anaonyesha mfano kidogo
He was showing example
kwa ajili ya kiki huko hivyo. Mnajua umakiki kule vile Kongo kule vile.
about the monkey in Congo.
Sasa akasema ya kwamba wawindaji wakati wanapoenda kuwinda ule umakiki kwa ajili ya kuweza kukula, hawakwaki wanaenda sime wanaenda kuua ule umakiki.
And he said, and the people who go to find those monkeys, they don't go to kill monkeys.
Hapana, hawawaki ule umakiki.
They don't kill monkeys.
Mnajua wanakuwa wanafanza aje?
You know what they do?
Anakamata mshali, anaipakala hako sumu, kisha alafu anaipatia huyu samani, haimaanishi kama huyo kiki.
They take the flesh, they put poison, and so they gave it to him,
Kisha alafu anakamata ingine mshali, anaipatia huyu ndugu.
and he take another flesh and they give it to this brother,
Unasikia? Kisha sasa anawaacha hao ndugu wawili, njoo hapa hivi, unaona?
and he let these two brothers,
Sasa hao ndugu wawili unajua kisibu nakuwa na michezo michezo ya mingi mingi, mara ya kukulana kulana meno kama nini.
and you see,
Ile makiki haujui ile mkuki ni nini.
and you know how they play.
Sasa ule makiki kazi yao unakuwa unafanza ni kuanza kukamata, anaanza kukamata ile nani ile mkuki na kuanza kuchomeka mwenzake, anaweza chomeka mwenzake, anaweza chomeka mwenzake.
They don't know. Their work is to take and to take and to start to put the flesh everywhere, take the flesh everywhere, and there are no problem.
Anamchomeka mkuki, anamchomeka mkuki. Kisha kwa kanawakia kana furahi furahi tu kule vile, kanajua ya kwamba hakuna shida. Kanachomeka mwenzake, kanamchomeka ile mkuki.
And they put the flesh and they put the flesh, and that flesh, when it gets in,
Sasa ile mkuki wakati kanapoichomeka ile mkuki, sasa njoo inakuwa inaingiza sumu ndani ya ule mnyama.
and the poison gets in, and those monkeys die.
Na njoo unasababisha ile mnyama kuweza kukufa. Sasa nani mwenye aliweza kuua huyu mnyama?
So who kills the monkey?
Haiko huyu, haiko kusema sema ule mtu ndio mwenye aliua ule mnyama.
Is another person.
Ni ule mnyama wopeke kuweza kuuana.
Is those monkeys by themselves.
Sasa njoo jinsi shetani iko nafanza katika hizi siku.
That's what Satan is doing.
Shetani haiko nakuja yeye peke, mwende kwa serikali kidogo.
He's not coming.
Haleluya. Shetani haiko nakuja kwa sasa ndani ya kanisa aseme aanze kuja, aseme aanze kukuua frere ama aanze kukupiga frere.
Satan is not coming in the church that gonna kill you or gonna kill you.
Hapana, haiko vile.
He's not.
Shetani haiko nafanza vile.
He's not doing that.
Shetani iko na njia zake ni ambazo zenye iko napitia.
Got his ways that he's passing through.
Na atapitia njia gani?
And he gonna come through what?
Ako napitia katika njia ya wandugu na wadada kwa ajili ya kuweza kuua wenzao.
He's coming through brothers to kill each other.
Anakamata, anatia mkuki pale vile, anakupatia ile mkuki, anakia na kudanganya wewe pale, aseme oh, uende kule vile kwa ndugu yako.
And they put the flesh. They gave you the flesh and tell you, go to the brother.
Unakutanisha unaenda kwa ndugu yako, unaanza kumpiga mkuki.
And you go to your brother. You start to put the flesh.
Atapatia mtu mwenye yuko karibu yako, mwenye anakuwa na shida na wewe, hataenda mbali zaidi sana.
He gonna give it to the one who's near you. He will not go far away.
Ule mtu juu mwenye atakuja aanze kukuchomeka chomeka chomeka mkuki, na shetani kule atakuwa anajiangalia pale, anasema oh, mtoto vizuri wewe.
That person gonna come that flesh. And oh, good kids.
Asema oh, mtoto vizuri.
Oh, good kids.
Asema uliweza kupewa neno kweli kweli, eh?
They gave you message after and you the message truly.
Asema wewe mnaamini ujumbe kweli kweli. Haleluya. Oh, mko watoto wazuri sana. Mko na upendo.
Oh, you are really
Na japokuwa mwile upendo kuna nenda na machomeka chomeka kule vile, anabakia na waangalia mpaka wakati ambapo mtakapofariki.
even though in that love, he keep looking at you until you kill yourself.
Haleluya. Ndio maana tunapaswa kuwa makini sana wandugu na wadada, haswa zaidi katika wakati ambao tunaoishi.
That's why we need to be wise, especially the day we are living.
Kuna udanganyifu mwingi sana.
There are a lot of deceit.
Haleluya. Kuna mengi ambayo nilikuwa nayo lakini siwezi kuyasoma, muda ni mdogo sana.
I have a lot, but I cannot read everything.
Itabidi tu nisome tu hata paragrafu moja.
I will just read one paragraph.
Na samani, kabla sijasoma kwa paragrafu,
Excuse me before I read that paragraph.
kabla bado sijaenda huko.
Before I go there.
Nabii anasema hapo mutazama aliye mkuu kuliko Sulemani, hapo paragrafu yake 35 na 8. Yuko nasema sasa, mnaona wakati mwingine tunapuuza kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu hakina mgogoro tunaofikiri kinapaswa kuwa nao. Sitaki kuondoka kwenye somo langu, lakini hapa miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nikisoma ambapo kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa amefanya uhalifu, naye alikuwa amewekwa gerezani na kuhukumiwa na kupatikana na hatia ya jambo aliyokuwa amefanya alipokuwa kazini.
Basi ilikuwa ni wakati wa Abraham Lincoln. Nao walikuwa wakitaka kumpiga risasi huyo mtu kwenye macheo ya jua asubuhi fulani. Haleluya. Nabii nazungumzia juu ya mtu ambaye alikuwa amefanya kosa na sababu na alafu baadaye angepaswa kuweza kuuawa katika wakati fulani.
Brother Branham is talking about
Na katika kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha Abraham Lincoln.
it was Abraham Lincoln time.
Haleluya. Sasa huyo mtu ilikuwa ifike tu asubuhi alafu aanze kupigwa risasi ya kufa.
It could be morning and they could kill him.
Sasa kulikuwa na rafiki yake mwema aliyempenda kwa paragrafu 59.
And there was a friend who loved him.
Basi akamtetea wala asingeweza kupata jibu.
So he told him,
Kwa hiyo akaenda kwenye chanzo kikuu zaidi alichoweza akaenda kwa Bwana Lincoln.
and so they went to the highest and they went to Lincoln.
Walisema ya kwamba Bwana Lincoln alikuwa akishuka kwenye gari, naye akaanguka mbele yake na kusema, Bwana Lincoln mheshimiwa.
They said Lincoln, he was coming from the car and he fell down and he said, Lincoln.
Akaelezea kisa hicho, naye akasema yeye ni mtu mzuri.
And he said, he's a good person.
Nafikiri alikuwa ametoroka wakati wa jambo fulani, vita ama hakutii agizo aliloagizwa ama chochote kile.
He time. And he didn't respect what they gave to him.
Na kwa hiyo ama naye akasema alikuwa tu na wasiwasi, alitoka kwenye nyumba nzuri, kisha akasema alikuwa tu na wasiwasi na kufadhaika.
And he said, he came from a good house.
Bwana Lincoln hakukusudia kufanya hivyo.
Lincoln, he didn't want to do
Haleluya. Yaani niseme ni mtu mwenye walikuwa wanaweka kama ni mlinzi sehemu fulani, aweze kulinda sehemu fulani.
the person that they kept as someone to defend.
Sasa wakati alipokuwa analinda, mnajua katika kipindi ilikuwa ni kipindi cha Abraham Lincoln.
When he was, it was Abraham Lincoln time.
Nabii Branham anasema Abraham Lincoln alikuwa ni Mkristo sana.
He was a Christian.
Alikuwa ni president Mkristo ambaye aliweza kuuawa pia kwa risasi.
He was a president Christian. He was killed by when they killed him, he was in the church.
Na nabii anasema wakati alipigwa risasi alikuwa ndani ya kanisa na alikuwa anaomba.
He was praying.
Haleluya. Alikuwa ni president mwenye huruma sana.
He was a president with feeling.
Nadhani mnajua ndio mwenye aliweza kufungua hawa wa esclave hawa watu wengine wengine hapo hivyo.
He is the one who frees slaves.
Sasa hapa kwenye Nabii Branham iko nasema huyu bwana alikuwa amepewa kazi ya kulinda mateka fasi fulani.
And here where Branham said, he was given that place.
Sasa kwa hiyo wakati unalinda mahali fulani, haikupashi kutoka nafasi yako.
When you take care of a place, you couldn't leave that place.
Inakupasha kuweza kubakia hiyo sehemu.
To say that place.
Na ukipima tu kuweza kutoka, mara moja wanakukatia ghadhabu ya kuweza kuuawa.
And if you leave that place, and at the same time they have to kill you.
Sasa huyo bwana alikuwa analinda sehemu fulani, kisha baadaye akasikia risasi inalia.
He was
Na wakati risasi ilipolia, akaweza kukimbia, akaacha nafasi yake akakimbia.
and when it shot, he left that place.
Sasa wakati alipokimbia kule vile, mara moja wakaweza kumshika na wakaweza kumkatia labda
When he left that place, and they said they supposed to kill they supposed to kill him as well because of threat.
aweze kufariki na risasi, naye wamuawe na risasi kwa sababu ya boga tu yenye iko nayo imfanze aweze kuuawa. Sasa Nabii Branham anaendelea kusema alikuwa tu na wasiwasi na kadhalika.
Brother Branham keeps saying
Huyo bwana iko na shughuli, iko naelezea Bwana Lincoln hakukusudia kufanya hivyo, na kesho kutwa asubuhi watampiga risasi, atakufa kwa kikosi cha kulenga cha shabaha kesho kutwa asubuhi.
he was really afraid. He didn't want to do. And tomorrow, he will gonna kill. Gonna tomorrow morning.
Kasema, Bwana Lincoln, wewe ni Mkristo.
He said, you are a Christian.
Haleluya, Mungu asifiwe sana. Hiyo ni jambo zuri sana friend. Wakati watu wanaposema ya kwamba wewe ni Mkristo, ni kitu kizuri sana ambacho wanashuhudia.
That's a good job. When people say you are a Christian, it's a good thing that they do testify.
Watu wote wanaweza wakaona kile ndani yako.
Other people can see that.
Haleluya. Si kwamba uende sehemu fulani fulani useme mimi ninaamini, na japokuwa venye uko nafanza viko vinakupinga wewe peke.
It's not that you go someplace and say that I believe. Yet the things you are doing is not accepting you.
Hausikii aibu. Haleluya. Huko unasema ya kwamba eti si unajivunia ujumbe.
You see that other believed it before
Wengine waliamini zamani huko. Haleluya. Na wakaweza kushindwa. Wewe unasema sema ujumbe ujumbe.
and they went. You say message, message, message.
Mungu haangalii kile ambacho chenye kilipita huko zamani.
God doesn't see what is past.
Mungu haangalii ma prestige zenye uko nazo.
God doesn't see the prestige.
Mungu haangalii ni wanani wenye waliweza kukutembelea.
God doesn't see whoever who visited you.
Haleluya. Mungu anaangalia kile chenye kiko ndani yako.
God is seeing what you have.
Vile jinsi unavyokishika na thamani kubwa. Haleluya. Vile jinsi unachokistahimili kile kitu ambacho chenye uko nacho.
How you take that you have.
Haleluya. Haleluya. Oh la la, amina ziko kidogo. Haleluya. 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 Ah, ziko kidogo jamani. Tunapaswa kulalamika na furaha kubwa. Haleluya. Tunapaswa kuwa watu wenye furaha. Amini inamaanisha na iwe hivyo. Wakati haukubali iwe hivyo, maanake unamshinda shetani, maanake unampa shetani ruhusa ya kushinda.
When you don't say amen, that means you don't believe.
Haleluya.
Tunapaswa kuwa mashujaa.
We must be
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nabii akasema ya kwamba, akamwambia sasa Bwana, asema Bwana Lincoln, wewe ni Mkristo. Akasema wewe sahihi yako moja ingeyasamehe maisha ya mtu huyo.
Lincoln, you are
Ndio, ndio.
Yaani ile tu kwenda kupiga tu sinyatire tu hivi kadogo.
even your 1 second can forgive.
Angepiga tu ile sinyatire tu andike ni mimi Lincoln.
If you just say sign,
Yaani ile sinyatire akienda naibeba,
I Lincoln,
Ndio.
huyo mtu anawekwa huru.
and that
Ndio, ndio.
Mahali pote kwenye watamubeba, wakiona ile sinyatire ya Bwana Lincoln, watasema hii.
person will be free. Everywhere they can bring them. If they see that Lincoln signature,
Haleluya.
Ndio, ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Mungu atusaidie sana. Nabii anasema
Brother Branham keeps saying,
akasema akasema kisha akasema samani akapita Bwana Lincoln ndio anasema hapo hivyo, anasema hivyo na hakika akasema kisha akasema hakukusudia kufanya hivyo, nina hakika. Akasema ninamwombea kama rafiki. Bwana Lincoln akachukua kipande cha karatasi na kuandika juu yake,
Lincoln took a paper
Ndio.
akasema amesamehewa
and wrote,
Ndio.
na Abraham Lincoln.
Amen.
with Abraham Lincoln.
Haleluya. Akatia saini pale vile, huyu mtu amesamehewa na Abraham Lincoln.
This person is
Ndio.
Haleluya.
forgiven by Lincoln.
Akaipeleka kwa huyo mtu gerezani,
Ndio.
And so he bring that paper.
asingeipokea, akasema wewe iwasilishe.
He didn't take give that paper.
Haleluya. Paragrafu 62 akasema asingeipokea, akasema la, kama ingekuwa ni ya Bwana Lincoln ingepaswa kutiwa muhuri kwa muhuri wa Marekani na kadhalika na yote namna hiyo.
If it was for Lincoln, it's supposed to have a token.
Akasema jinsi ambavyo hiyo rangi ingebidi kuwa juu yake.
Ndio, ndio.
And so that color supposed to be there.
Basi kwa sababu aliukataa, aliuawa.
And because he refused,
Kwa sababu aliukataa huo. Hiyo hapo ni ya Bwana Lincoln ama jina sahihi, bali aliukataa.
he refused the signature of Lincoln. He refused.
Ndio, ndio.
Unaona? Saini iliweza kuwekwa pelekea ule mtu kule gerezani.
The signature was there.
Lakini sasa huyo mtu alikuwa amebaki gerezani kwa muda
But that
Ndio.
ambayo anasubiria tu kuweza kuhukumiwa.
person was in prison for long, waiting to be condemned.
Mungu akampatia neema, akatumana mtu, alipeleka ujumbe wangu kule, mimi ndio naweka muhuri pale vile.
God gave him grace. He sent a person, bring my message. I'm putting this
Ndio.
Mungu akatumana ujumbe.
signature.
Sasa na wakati ujumbe ulipomfikia ule mtu kule, akaweza kuukataa.
God sent a message. When the message went there, he refused.
Haleluya, akaweza kuukataa.
He refused. He refused.
Ingapokuwa ilikuwa ni ujumbe wa Abraham Lincoln
Even though it was
Ndio, ndio.
ambaye ungemuweka huru, ule mtu akapuuzia na
Lincoln who was supposed to make him free, he refused.
Ndio, ndio.
akaweza kuikataa ile ujumbe.
And he refused it.
Na nabii anasema ya kwamba ilipofika asubuhi, huyo mtu aliweza kuuawa.
And the Brother Branham said, morning, he was
Amen.
Kwa sababu gani?
killed because he refused the message.
Ya kukatala ujumbe. Na ndio maana wandugu na wadada, na sisi tuliweza kupewa ujumbe ambao tunapaswa kushikilia na mikono miwili.
Brothers and sisters, we have given the message that we're supposed to take with two hands.
Mungu aliweza kumtumana Nabii Branham, ambaye nabii huyu alikuja kuileta imani mara moja tu, na ni kwako wewe kuweza kukubali ule ujumbe ama upate uzima,
God sent Brother Branham. God sent Brother Branham. He brought faith. And it's for you to
Ndio.
you get life or refuse the message and go to die.
ama uweze kukatala ujumbe huo na uweze kwenda kuzimu. Hakuna njia ya mkato, hakuna njia ya uchorochoro.
There is no shortcut. There is no shortcut.
Kuna njia mbili tu: kukatala ujumbe uende kuzimu, na kuupokea ujumbe uweze kupata ufalme wa mbinguni.
There are two ways. To refuse, you go to hell. To get the message.
Hizo tu njia ambazo zimeweza kuwekwa. Ndio maana ni vyema kuweza kutetea ujumbe huu, ni vyema kuweza kuipigania ujumbe huu.
That's why it's good to talk for the message.
Kutakuwa shida nyingi sana, kutakuwa majaribu nyingi sana katika wakati ambao tunaoishi.
There will be a problem. There will be a problem.
Ni vyema kuendelea kuishikania imani.
It's good to keep on
Haleluya.
Amen.
living the message.
Sio kila mtu tu mwenye atakuletea neno Nabii Branham amesema, Nabii Branham amesema,
Not accepting Brother Branham say,
Ndio.
alafu uanze kumwamini tu vile.
Brother Branham say, and you start to believe them.
Ndio, ndio.
Nabii Branham amesema, Nabii Branham amesema.
Brother Branham said, because he stand here and you start to believe him.
Juu anasimama tu hapa hivi madhabahuni, uanze kumwamini. Kuna wengine watakuja hata na ishara za maajabu.
There are some gonna come with a miracle.
Kuna wengine wataponya watu.
Other will heal people.
Kuna wengine wako wanaenda kule vile kuwafumu kutafuta madawa mwa hii ujumbe, juu ya kutafuta kuwapoteza waumini wa hii ujumbe.
Others are going to the bad people to deceive the Christians.
Na atakuja na nini? Na brochure.
And what they gonna come with,
Atakuja na brochure. Niko frere, niko frere.
gonna come with the prophet.
Nakumbuka frere Nathaniel, nakumbuka kuna ndugu tulikuwa naye pale vile Kasogo.
I'm a brother. I
Basi mimi niko frere. Niko frere.
the brother who came, I'm a brother.
Alikuyaka, alikuyaka.
I'm a brother.
Ndugu yetu anaanza kwenda kwa madhehebu kule vile.
Our brother is going to the pulpit.
Frere, kwa nini haukuyaka kuingia? Niko ninatafuta kwa nani maeglo kule vile wana tai.
I'm looking for the
Ndugu Nathaniel anakumbuka. Niko natafuta wana tai.
I'm looking.
Frere, frere, frere. Niko nangana tafuta wana tai. Akaenda kule vile. Siku moja tulipoenda na ndugu Nathaniel kwenda kuingia mkanisa, ye kusikia mawili.
He went there. Once when we went with Brother Branham,
Wakati kwanza tulifika mle vile sije ikabadilika.
The time we arrived
Akaendelea hivyo niko frere.
and so they kept
Watu wa mazee wakakuwa wanakuya, oh frere wenu, frere wenu anaanza kutudhulumu. Frere wenu anaanza kutuiba frere Frank.
your brothers are
Kwa sababu kule vile anaenda kwa jina ya frere.
he went because of a brother.
Haleluya. Siku kidogo tukaanza kuona frere anaanza kupiga masengle.
After a while, a brother starts to wear shorts.
Frere. Frere anaanza kuvala makilote. Frere.
And a brother starts to wear shorts.
Ba frere wanakuwaka hivyo.
How brother don't behave them?
Aseme Frere Branham naye si ni mwanadamu.
Branham is a human being.
Aseme na mimi sinaweza nikasema sawa vile Frere Branham.
And
Frere Branham alisema, sasa kwa nini mimi nisiweze kusema? Vile ni Frere Branham watu waliwaza na mimi naweza nikasema vyangu.
so what? Brother Branham thought I can think too.
Hauko tena frere. Haleluya. Na alikuwa na brochure kila siku.
And he had a brochure every day.
Na anapita pita kule, ukimsikia utasema huyu mtu kabisa ni frere.
And if you hear them, you're gonna say,
Anakusomea mashairi hivi.
brother.
Unasema ni frere.
You're gonna say it's a brother.
Haleluya. Na hao ndio wenye shetani iko napitia katika siku za leo.
And those are Satan is passing, they're gonna come in front of you in the name of
Watakuja mbele zako kwa jina ya frere. Watakuja mbele yako kwa jina ya pastor. Watakuja mbele yako kwa jina ya hili na hili, dada la hili na hili, kwa sababu ya kutaka kuweza kukupotesha.
in the name of sister and sister to deceive you.
Kama unataka kuangamiza roho yako, utafute tafute hizo mashauri za huko nyuma, utahangaika na utaenda kuzimu kwa sababu ya huo mashairi.
If you want to go to look advice then you're gonna go because of those
Inabidi tu watu wenye tunatosheka ndani ya kusanyiko.
we must be people who are satisfied in the church.
Haleluya. Kama unahitaji yoyote, muone mchungaji wako.
If you want, go to see your pastor.
Kama una shida yoyote, una swali yoyote, muone mchungaji wako.
You have a problem, go to see your pastor.
Muombee Mungu, yani umubariki, na Mungu ataweza kutenda kazi pamoja na yeye kupitia mtumishi wako.
Pray for them. Bless them. And the God will work with
Mungu kamwe hatatenda kazi na wewe kupitia mtu mwenye yuko nje ya kanisa yako.
you. Will never work with you through somebody who's in your church.
Havitawezekana hata siku moja.
It will not work.
Atatenda kazi na yule yule mtu ambaye yuko pamoja na wewe, na njoo mwenye ataweza kupitia na wewe.
He's gonna work with the same He's gonna pass through them.
Kama unamdharau huyo mtu, ujue unadharau neno la Mungu na hakuna kitu chenye utapata.
If you don't respect them, know that you dismiss and you will not you
Na kama huyo mtu unampokea, baraka zote zenye atapewa na wewe utaweza kuzipewa.
all the blessing they receive, you're gonna receive as well.
Na ndio maana nabii Biblia inasema ya kwamba ampokeaye nabii kwa karama, kwa kuwa yeye ni nabii, ataweza kupewa karama za unabii.
Brother Branham said, whoever he will be
Haleluya. Mungu wetu atusaidie sana. Inabidi kuweza kupokea kile ambacho Mungu anachotuletea.
It's good to receive what God brings to us.
Mie nikikuwa hapa siku ya leo sitaendelea kuweza kuwahudumia ama siwezi nikawasaidia kitu chochote, kwa sababu sisi tunapita, lakini ule mchungaji atabakia na mwe kila siku na ataweza kuwasaidia.
If I'm here today, because we just pass, but the pastor with you every day, and he will help
Ule mwenye mnasema iko mbali hata wasaidia chochote kile.
far away.
Mwende katika ujumbe wote wa Branham, hamutaonaka hiyo jambo.
Go everywhere. You won't see that.
Hakuna mhubiri wa dunia mzima, hakuwaki.
You won't see that.
Mhubiri anakuwa ni wa kanisa, pasteri ni wa kanisa, haiko wa dunia mzima.
No preacher for everywhere.
Asema oh, nitauliza pasteri wa mtu fulani.
I gonna ask the pastor in one message.
Hey, ujumbe ni moya. Kote kwenye utaenda watakuhubiria hii ujumbe huu huu hapa.
Everywhere you go, preach you one.
Kile kile ambacho chenye wanakulisha hapa na ndio chenye utakuta Kongo, na ndio chenye utakuta Tanzania, na ndio chenye utakuta Branham Tabernacle, na ndio chenye utakuta sijui kule vile kumafofu kule vile kwenye habajua hata nani kinga.
You're gonna find anywhere.
Utakuta ni hiyo hiyo ujumbe.
You're gonna find the same message.
Ujumbe ni moya. Kusiwe mwenye atawadanganya.
Don't let someone to deceive you.
Hakuna mwenye yeye mwenye anajua ujumbe mwingi sana.
No one
Hakuna. Ndio maana mna kitu ambacho mnapasha kamata cha thamani sana. Ni ujumbe ambao mliweza kupewa.
have to take seriously is the message that
Ni mhubiri ambao mwenye mliweza kupewa.
is the pastor that was take him special.
Haleluya. Mumkamati wa thamani sana, nawaambia wandugu. Mumkamati wa thamani.
Take him special.
Najua wengi wanaweza wakaumia, lakini haina budi kuweza kuambia ukweli.
I know a lot was blessed, but yet we have to tell you the pastor that God gives you, take them with love.
Haleluya. Mhubiri ambaye mwenye Mungu aliweza kuwapatia, mnapaswa kumkamata kwa thamani na upendo na umoja.
With
Mnapaswa kuwa na umoja nyote.
you have to have unity.
Haleluya. Kwa sababu wakati mko mnapigania kitu inakuwa ni kushindania.
Because when you are fighting for something, it's
Haleluya. Si mtu mmoja tu, hapana.
not one
Nyinyi wote mnashindania ile imani na mnaipigania.
for one, and you fight for it.
Ba frere, ba sœur, mnafariki kwa sababu ya imani hiyo.
Sisters and brothers,
Hapana kuweza kuweka makubaliano yoyote kwa sababu tu mtu fulani anatafuta kukupatia gari, anatafuta kukupatia nyumba.
don't just a agreement because somebody wants to give you a car, want to give you a house.
Hapana. Haleluya. Wangapi wako wanapita hapa madhabahu?
How many pass before this pulpit?
Leo shetani anatuletea vitu vya mubaya sana ndani ya kanisa, mafrere.
Satan bring a lot of things in the church.
Vya mubaya sana, vya uchafu vyenye hatuwezi kuona.
A lot of things in the church.
Huko unakutanisha mtu huko anapita madhabahu pale, anaanza kuleta mambo ya mandoto zake za, anaanza kuleta vitu vyake tu vya kuongea ongea, hakuna hata vitu vya Mungu vyenye viko ndani yayo.
You see somebody in the pulpit, they start to bring their dream, start to bring their history, nothing really God inside.
Anaanza kuleta vitu vibaya vya ovyo kwa madhabahu tu ya pale, juu ya kuweza kuchafua jina za watu.
They are just talking nothing. Just to mess up with God.
Haleluya. Juu tu ya sifa, mtu anaweza kaenda Madhabahu ndio wameshafanza kama vile TikTok. Ndio inakuwa sasa fasi ya kwenda kupigania.
They can go.
Branham hadi, Branham hadi.
It's where they can go.
Inakuwa sasa ndio fasi. Kila mtu unakutanisha mhubiri kule vile anajua ya kwamba haisimami na neno la Mungu, lakini anaona hakuna nafasi kwenye ataenda kupigania, hata pigana ndani ya Biblia itamshinda. Omwe sasa aende sasa ndio kwa madhabahu sasa. Anasimama pale vile pamoja na wale wengine kama ni makorbo zile sasa ndio anaanza kuhubiri pale vile.
And they start
Unaona fulani, unaona fulani, unaona fulani, kwanza kuchafua jina ya mtu. Frere Branham hakukuwa hiyo maisha yake. Haleluya. Mkiangalia maisha ya Frere Branham hakukuwa vile kamwe.
If we look Brother Branham, he wasn't so.
Hiyo vitu tuko tunavitoa wapi? Wapi kwenye viko vya kupigana pigana kwa madhabahu?
Where these things are coming from? Where these things are coming from?
Unakutanisha mhubiri anaikalia tu kuweza kusema tu mavitu vya kusengenyana.
Fight on the pulpit. And the ministers there just to deceive others.
Mhubiri pamoja wanashindwa hata tuko tunaona pamoja wanashindwa hata kusalimiana, anapenda ende asimame mbele ya madhabahu.
Today others cannot even
Kisha anasema aseme ni mhubiri. Hiyo vitu tutavitoa wapi?
So they say that
Wapi ndani ya Biblia?
minister, where did you get that in scripture?
Tunapaswa kuwa kwanza mfano.
We have to be
Tunapaswa kuwa na upendo. Upendo unapaswa kumiliki kwanza ndani yetu.
example. We must be love.
Na ile upendo ndio wenye utaweza kuvutia watu wengine.
And that love call others.
Nabii anaonyesha kwa sababu ya kijana mmoja ambaye aliweza kuvutiwa kwa maisha ya mtu mwingine, mpaka mhubiri akamuuliza nini ambacho chenye kiliweza kuvutia kuweza kukuja hapa kanisani?
Brother Branham is saying, who was called. And so they asked him, what really caused you to come to the church?
Je, ni mahubiri yangu?
Is it my preaching?
Hapana, haiko mahubiri yangu. Je, ni nyimbo?
What it is? Is it the song?
Haiko nyimbo. Lakini kwa sababu ya maisha ya mtu yanamfanya yule mtu kuweza kuokolewa.
Not because of that person.
Sasa uangalie mhubiri kwenye iko, unakutanisha mhubiri iko na maisha mengine, mhubiri sijui maroho ziko za nyingine, anaweza kuleta chuki japokuwa tu pale vile anapanda ndani ya madhabahu.
Now look on the you see they have other their hearts and something they a misunderstanding
Ni vyema tuweze kuacha hiyo madhabahu. Haleluya.
to leave the pulpit.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Na Mungu awabariki sana wandugu na wadada.
And God bless you, brother.
Muendelee kuweza kusikiliza nabii. Muendelee kuweza kufuata Branham.
Keep
Ikiwa uko nyumbani, sehemu zozote zenye ziko, frere, muwe na bidii ya kuweza kusikiliza Branham.
even you are home. Even you are home.
Muwe na bidii sana, kwa sababu hizi siku za mwisho kuna udanganyifu mwingi sana.
Because at this end time, there are a lot of deceit, and they don't accept.
Na hao watu wanapinga sauti ya Branham. Hao watu wanapinga hii imani ya Branham.
They really don't accept.
Hao watu wanapinga hii ujumbe tunaoamini. Hao watu wanaanza kujisifu hata kuliko Branham.
They praise themselves than the Branham.
Na mwingine wanasema sema hata Branham angekuwa naye angekala pale wanamhubiria.
And if Brother Branham came, they can preach
Hao watu wanajifunza, wana ujuzi mwingi sana kuliko hata William Branham. Lakini wa ndugu zangu, tumusikilize nabii wetu.
than the Brother Branham. Listen to Brother Branham.
Tumusikilize mjumbe.
Listen to Brother Branham.
Sikiliza nabii mahali kwenye huko.
Listen to Brother Branham.
Katika ujumbe wa Branham hautasikiaka mambo ya kutengana, hautasikiaka mambo ya kutukanana, hautasikiaka Frere Branham anaanza kutetana tetana, Frere Branham anaanza kusikuleta leta mambo sijui.
Everywhere you go, you will never see, you will never hear criticize.
Oh, Mungu atusaidie sana. Mungu atubariki sote na Mungu awe pamoja nanyi. Shalom.
Bwana akubariki sana ndugu.
The Lord bless you, brother.
Amina. Amina.
Amahoro y'Imana.
Amina.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki mpendwa.
Hallelujah.
Thank you so much.
Hallelujah.
And God bless you, brother.
Tunashukuru sana kwa mahubiri mazuri.
Amen.
Ni mahubiri ya himizo,
We really thank you for this good preaching,
mahubiri ya kuweza kuhimiza,
an edifying preaching.
kwa sababu kama jinsi ndugu Branham anavyosema ya kwamba,
As Brother Branham is saying that
na yule mwimbaji ndiye ambaye anasema neno la Mungu ni chakula na dawa ya roho.
singer say that the word of God is food and medicine to our flesh.
Wakati tunaposikia neno la Mungu linakuwa linatupatia nguvu, linakuwa linatujenga, linakuwa linatufanya tena kukua tayari na kukua karibu sana na Mungu wetu.
When we hear the word of God, it gives us strength to us and make us ready to be ready to our God, to be near our God.
Ndiyo, tunawashukuru sana ndugu na dada zetu, na zaidi ndugu yetu Landry, ambaye ndugu tatusaidia kuambia watoto wote, sio wakati wa recreation, wakati wa ibada, wote ambao wako kule juu waweze kukuja.
We thank you, brothers and sisters, especially our brother Landry. Brother, tell all the kids to come down.
Ndio kwa jinsi watakuwa wanakuja, tutaweza kuimba nyimbo hii.
Waiting them to come, we will be singing.
Umoja wa mavuno yataisha kabisa baada ya hayo huku jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia
Stop hizo naanza tena upya.
Atakusa.